Kuna mzee mmoja hivi aliwahi kusema kwamba masoko haya hayawezi kujengeka, tunajihangaisha, tokea lini soko likajengwa kwenye jaa? Mimi nikasema huyu tusimjibu kwanza, ngoja tuje kuyafungua halafu tutamjibu. Kwa hivyo kama kawaida yetu tujibu kwa vitendo.
Basi leo nawaambia maneno yenu sijali, mtabaki hivyo hivyo, ya kwangu yaninyokea.
Sasa leo tuko hapa tunaweka jiwe la msingi. Mwezi wa tatu, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima, tunakuja kuyafungua masoko haya. Mkuu wa mkoa anataka kadi moja umpelekee mzee aliyesema kwenye jaa hapajengeki, aone pale Jumbi kama kutakuwa na soko au halipo. Jambo jingine ambalo nataka nitoe kama maagizo kwa uongozi wa wizara, kwa uongozi wa mkoa, kwa uongozi wa wilaya na kwa manispaa zetu. Hili ni soko ni kubwa sana. Parking iliyokuwekwa hapa ni ndogo. Haiwezekani baada ya muda tuone barabara zinapaki barabarani, tuone gari zinapaki barabarani. Tunataka tuwe tuna eneo zuri la kupaki gari. Kwa hivyo hapo kwenye hilo bwawa hilo lokaa vibaya vibaya, hapo pajengwe parking ya kisasa nzuri. Na watu vile vile, katika juzi nilikuwa nafungua barabara nikasema tunataka usafiri wa umma wa kisasa. Kwa hiyo hapo pia kuwe kuna kituo cha mabasi ya usafiri wa umma. Sasa yule mzee aliyesema kwamba kwenye jaa hapajengeki, tunataka kumuonyesha tutajenga ndani ya maji sasa.